Rais Donald Trump ameamuru maafisa wa Marekani kuandaa mipango ya kurudisha mara moja wahamiaji wasiokuwa na hati za kisheria kama sehemu ya juhudi za kupambana na kile alichokiita uvamizi kwenye mpaka wa kusini. Hatua hii inakuja huku Marekani ikituma zaidi ya wanajeshi 1,000 na kupanua mchakato wa kufukuza watu wasio na kibali walioingia Marekani haraka. Trump pia alisitisha usafiri na kutowapa vibali wakimbizi, akisema Marekani haiwezi kubeba idadi kubwa ya wahamiaji na wakimbizi. Uamuzi huu umewaacha maelfu ya watu wakiwa wamekwama wakiwa wanangojea kuingia Marekani. Zaidi ya 1600 ya Afghan walikuwa wamethibitishwa kuingia Marekani, lakini mipango yao imegairiwa. Msemaji mkuu wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt alisema kwamba Trump anatuma ujumbe mzito sana kwa mataifa yote duniani kwa hatua hizi. Rais aliyeapishwa hivi karibuni amesaini amri nyingi za uhamiaji na mipango inayohusiana na mipaka wiki hii, lengo likiwa ni kusitisha uhamiaji. Amri hizo zinahusisha kubadili tafsiri ya uraia wa kuzaliwa na kutangaza uhamiaji haramu kwenye mpaka kuwa dharura ya kitaifa. Taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya usajili wa serikali inasema sera ya kuondoa watu kwa haraka ilianza kutumika usiku wa tarehe 21 Januari mwaka huu. Sera hii ambayo kwa kawaida ilikuwa inahusiana na wahamiaji wasiokuwa na hati za kisheria waliokamatwa ndani ya maili 100 sawa na kilomita 160 kutoka mipaka ya kimataifa ya nchi, sasa inaruhusu maafisa kuitumia mahali popote Marekani. Mabadiliko haya ya kufukuza wakimbizi yanaweza kupingwa mahakamani na baadhi ya miongozo ya zamani kama ile iliyozuia maafisa kuingia maeneo ya kimsingi kama shule imefutwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.